Wiki hii katika Maisha na Afya tutaangalia upasuaji wa kurekebisha viungo mbalimbali vya mwili, yani plastic surgery. Utasikia kutoka kwa manusura wa shambulio la tindikali na kusikia namna plastic surgery ilivyomsaidia. Na tutaelekea Yemen kuona jinsi watoto na kina mama wanavyotaabika na gharama kubwa za plastic surgery, haswa kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hii ni Maisha na Afya na mimi ni Mkamiti Kibayasi. Wiki hii tuangalie suala la plastic surgery. Plastic surgery ni upasuaji wa kitaalam unaojumuisha viungo asili vya mwili kutengenezwa tena na kufanyiwa mabadiliko ya mwili wa binadamu. Upasuaji huu, mtazamaji, huweza kugawanywa katika makundi makuu mawili. Moja, upasuaji wa kurekebisha kiungo au maumbo ya mwili baada ya kupata maradhi au ajali, kitaalam reconstructive surgery, na nyingine ni upasuaji wa kurekebisha maumbo ya mwili kwa ajili ya urembo, yani cosmetic surgery. Khadija Riami anaisoma ripoti ya Anita Powell, mwandishi wa VOA kutoka Johannesburg.
Daktari wa Afrika Kusini Saadia Lahar ana shughuli nyingi siku hizi wakati dunia inapambana na virusi vya korona. Lakini yeye si mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza. Yeye ni daktari wa kubadilisha umbo la mtu maarufu kama plastic surgeon. Na wakati watu wengi wanajaribu kuepuka kwenda hospitali siku hizi, kwa Lahar kumejaa watu wanaotaka ama kubadilishwa hiki au kile katika mwili.
There's definitely been a
Kwa hakika kumekuwa mmiminiko mkubwa wa watu wanaofika hapa, kwa sababu wengi wao bado wako nyumbani. Pia wanafahamu vyema. Nadhani kitu kama janga linapoingia, unabaini kuwa sote tuna muda kiasi na unataka kufanya kila kitu, na hiyo ina maana kujihisi vizuri wewe mwenyewe. Ndiyo, kwa nini isiwe hivyo?
Katika hospitali yake mjini Johannesburg, wale wanaosubiri kupatiwa matibabu kwanza lazima wapimwe COVID na kuwekwa mbali na wagonjwa walio katika wodi. Alicia Delange anasema alifikiri sana na kwa muda mrefu kabla ya kuamua kuongeza ukubwa wa matiti yake wakati huu wa janga. Utaratibu huo ulifanywa katika kliniki. Daktari wake aliamua ilikuwa ni vyema kuepuka kwenda hospitali ambayo ina harakati nyingi.
Something that I've really wanted to do for very
Ni kitu ambacho nilitaka kukifanya kwa muda mrefu sana. Wakati ulipofika, ndiyo. Nilifikiria nikasema, wacha niendelee na hili bila ya kujali muda tulionao. Hautafahamu utadumu mpaka lini. Hatufahamu lini litamalizika.
Mabadiliko ya matiti yaliyofanyiwa Delange yalimgharimu kiasi cha dola 2,600. Chama cha madaktari bingwa wa kubadilisha maumbo Marekani kinasema gharama ya wastani ya upasuaji kama huo nchini Marekani ni chini ya dola 4,000. Wakati bara la Afrika linapata mtizamo mara nyingi kwa matatizo ya afya, Dr. Lahar anaelezea kuwa Afrika Kusini inatoa huduma za hali ya juu za matibabu.
We still very much keep in touch with.
Bado tunafuatilia kwa karibu sana teknolojia za kisasa na hali ya juu pamoja na mbinu. Kuna ujuzi mwingi hapa, kuna mengi ya kuyaona na mengi ya kujifunza. Siku zote tumehusika katika maendeleo ya kiafya katika kila nyanja. Kwa hiyo nadhani kuna mengi ambayo tunaweza kuyatoa na kuchangia.
Nani anajua ni kitu gani utaondoka nacho? Anasema, na pengine kitakuwa kipya na kilichokuboresha wewe. Khadija Riami, VOA, Washington.
Asante sana Khadija Riami kwa taarifa yako. Na sasa tumwangalie Kamilat Mehdin. Kamilat ni manusura wa shambulizi la tindikali ambaye ametaabika sana na majeraha hayo yaliyopelekea kufanyiwa upasuaji kadhaa wa kurekebisha ngozi yake. Hapa anatueleza muda aliyotumia kimatibabu mpaka kufika hatua hii unayomuona hivi sasa. Kamilat anasema ni plastic surgery ndiyo imemsaidia kwa kiwango kikubwa katika maisha yake.
ጉዳት ከደረሰ ወደ 14 ዓመት አይሆን።
Nadhani ni zaidi ya miaka 14 tangu tukio hilo litokee.
የኔ የጉዳቱ መጠን
Tindikali au acid aliyotumia mhalifu wangu ina nguvu ya uharibifu wa tishu kwa asilimia 97.
የአሲዱ የኃይለኝነቱ የ97% ገዳይ በጣም በጣም ከባድ ነበር እና ቆዳችን ሶስት ነው ክፍሉ ማለት ነው።
Kwa hivyo nilijeruhiwa vibaya sana.
እና ሶስተኛውን ደረጃ ነበር የኔ ያገኘው። ስለዚህ completely በላይ ላይ ተቆርጦ ነበረ ሙሉ ቆዳ የተነሳው እና ያንን cover ማድረግ የሚያስችል ደረጃ ነበር።
Ngozi zetu zina tabaka au layer tatu, na tindikali ilipenya kwenye ngozi yangu hadi kiwango cha tatu.
ይሄ የመጨረሻው ደረጃ ነበር surgery የሚያስፈልገኝ፣ plastic surgery የሚያስፈልገኝ።
Uso wangu ulichanwa chanwa kabisa na tindikali hii.
እና አስቸጋሪ እና ከባድ ነው፣ ግን ያው በተወሰነ ያህል ተወጥቼዋለሁ።
Utaratibu wa kufanyiwa plastic surgery ulianza kwa kufunika eneo hilo.
ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው የእንደዚህ አይነት burn unit ሕክምና ያለው የካቲት ሆስፒታል ብቻ ነው።
Ninaamini nimeshinda changamoto iliyopo.
የግል እንትኖች ቦታ አይሰጥም። እና የካቲት ሆስፒታል ራሱ ገብተሽ ይሄንን ሕክምና ለማግኘት የግድ ወረፋ ጠብቀሽ አስቸጋሪ ካለመኖሩ ማለት ነው።
Hapo zamani huko Ethiopia hakukuwa na hospitali ya kibinafsi iliyo na kitengo cha utoaji huduma kwa watu wenye majeraha ya kuungua, na pia upasuaji pekee ulifanywa kwenye hospitali ya Yekatit ambayo ni hospitali ya umma.
ይሄ ነገር ኢትዮጵያ ውስጥ ቢኖር አስፈላጊነቱ በጣም መኖርም ያለበት። የመጀመሪያ surgery የተደረገልኝ እንደውም የግንባሬ part እዛው የካቲት ሆስፒታል ዶክተር ዮሐንስ ይባላል።
Kwa hiyo kulikuwa na muda mrefu wa kusubiri, ambapo pia inafanya matibabu kuwa magumu kwa wale wanaohitaji huduma hiyo.
በጣም በጥሩ ሁኔታ ነበር የሰራው። ግን እኛ ሀገር ላይ ይህንን አይሰራም በሰዓቱ፣ ማለት ውበቴ ቆዳዬ በየቀኑ በቀስ ስለነበረ በዛ ላይ ያለማደንዘዣ ነበር እንደዚህ አይነት ነገር የሚሰራው፣ በጣም painful ስለነበር የግድ መውጣት ነበረብኝ።
Mahitaji ya huduma ya plastic surgery nchini Ethiopia au kwingineko ni muhimu.
ያንን ደግሞ እድል ያገኘሁት ወንድሜ
Upasuaji wangu wa kwanza ulikuwa kwenye paji la uso na ulifanyika katika hospitali hiyo hiyo ya umma.
እሳቸው ጊዜ ቻሉ።
Daktari wa upasuaji alifanya kazi nzuri sana, lakini sikuweza kumaliza matibabu haya huko Ethiopia.
የመጀመሪያው ዋናው ህይወት የማዳን አይነት ስራ ነበር። ሙሉ ከእግሬም ቆዳዬ አንዳንድ ቦታ ራሱ
Madaktari walitrim, yaani walikuwa wanapunguza ngozi yangu kila siku, na utaratibu huo ulifanywa bila kupatiwa ganzi.
ከዛ እንዴት ነው መጀመሪያ ማስተካከል ሲቀጥል ነው በጊዜ ሂደት ወደ ያደረግኩት surgery በጣም ቁጥሩን እውነት ለመናገር በጣም ከ20 አይበልጥም ብለሽ ነው እንዳልኩሽ ከተደረገው ከአደጋው እኩል መቁጠር ትቻለሽ።
Maumivu yalikuwa makali sana na ilinibidi niende nje ya nchi kwa matibabu zaidi. Nilipata fursa hii ya kufanyiwa matibabu nchini Ufaransa na ninamshukuru sana kila wakati Sheikh Mahmud Al-Amudi, huyu milionea raia wa Ethiopia, kwa msaada wake katika maisha yangu ambapo nimefanikiwa kupata matibabu yaliyohitajika.
እና በጣም ብዙ ነው። በጣም painful ነው። በጣም ደግሞ አድካሚ ነበርና surgery በምታረጊበት ሰዓት ሙሉ ለሙሉ ነው anesthesia የምታደርጊው። ለቀጣይ surgery አቅም ሊኖርሽ ይገባል እና ዋና እኔ አሁን ዋና ዋና የኔን ክፍል።
Huyo alikuwa Kamilat na tunamwombea aendelee kuwa salama kabisa baada ya tatizo hilo lililomkumba na Mwenyezi Mungu atamsaidia. Unatazama Maisha na Afya kutoka Washington DC. Tuelekee huko Beirut. Wiki kadhaa baada ya mlipuko mkubwa ulioua zaidi ya watu 180 na kujeruhi maelfu ya watu nchini Lebanon, wakazi wa huko bado wapo kwenye hatua katika kipindi cha kupona kimwili na kiakili. Mmojawapo ni Jumana Abu Darham mwenye miaka 58 aliyepata majeraha mwilini yaliyopelekea kushonwa nyuzi 70 na pia amefanyiwa upasuaji wa kuyaweka makovu katika muonekano mzuri, matibabu ambayo ameyapata bure kwa msaada wa madaktari wanaofanya upasuaji wa aina hii. Plastic surgery ndiyo imemsaidia kuwa katika hali nzuri. Hebu mtazame mwenyewe.
بالمستشفى بقيت 3 أيام. منا سهلة أبدا، كنت حاسة حالي عم موت، عم تطلع روحي لأني كلي ردود، وبعدني بقول أحسن من غيري بكثير الحمد لله.
Nilikaa hospitali kwa siku 3. Ilikuwa vigumu sana, nilihisi kama nilikuwa nakufa, kama vile roho yangu iliondoka ndani ya mwili wangu, kwa sababu mwili ulijaa majeraha. Lakini ninaendelea kusema kwamba nilibahatika zaidi ya wengine. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
ألوف من الناس على الأرض، أنا أحس بدي أطلع أرجع أوعى وشوف بنتي شو صار فيها بالبيت اللي واقع البيت على راسها، إذا هي منيحة ولا مش منيحة.
Nikiwa hospitali nilishuhudia maelfu ya watu waliojeruhiwa wakiwa wamelala chini. Nilijihisi kama nitapoteza fahamu. Nilitaka kujua ni nini kilimpatia binti yangu ambaye alikuwa ndani ya nyumba wakati mlipuko ulipotokea, kuangalia ikiwa alikuwa sawa au la.
بنتي اللي فوتتني على الجغتاوي، لقيت إيه حالي أنا يا محلاني كلي نزيف، رايحة عينه اللي رايحة إيده اللي رايحة إجره.
Binti yangu mwingine alinipeleka hospitali ya Geitawi.
أنا ماسكة راسي، بنتي تشد ال nurse تقول لي
Nilijihisi mwenye bahati kwa sababu nilikuwa na jeraha la damu tu.
بس ليوقف النزيف. بهمني يروحوا، بس إذا ما راحوا ما كتير فارقة معي.
Ningependa siku moja kuona makovu haya yanaisha, lakini hata kama hayaishi pia sijali. Ninawaona watoto wangu wadogo ambao wana makovu mabaya sana kuliko mimi. Ni watoto walio na maisha marefu mbele yao na wana makovu ya aina hii, lakini mioyoni mwao, katika roho zao, watakuwa na kumbukumbu hii mbaya milele.
Kila siku raia huko Yemen wanakabiliana na hatari na mara nyingi ni kitisho kilichofichwa. Hapa ninazungumzia mabomu yaliyotegwa ardhini yaliyowekwa na vikundi vinavyopigana. Huku idadi ya raia waliojeruhiwa na mabomu hayo ikiongezeka, kituo kipya kimefunguliwa katika jiji hilo ili kutoa viungo bandia kwa waathirika. Ifuatayo ni hadithi inayoelezea waathirika wa majeraha ya mabomu yaliyotegwa ardhini ambao wamepoteza baadhi ya viungo vyao vya mwili. Libert Collins Adede anaisoma ripoti kamili.
Katika hospitali moja mjini Aden, msichana mmoja alimwambia mtangazaji wa kituo cha Sky News cha Uingereza namna alivyojeruhiwa vibaya na bomu la kutegwa ardhini ambalo aliliokota wakati alipokuwa akicheza. Daktari aliyemtibu anasema msichana huyo ana bahati kwamba bado yupo hai. Alikatika mkono mmoja na vipande vya vyuma viliingia mwilini mwake na kupofua jicho lake moja.
Tulikuwa tunacheza, niliokota kitu, halafu pakatokea mlipuko.
Huku idadi ya raia waliojeruhiwa kwa mabomu yaliyotegwa ardhini ikiongezeka, kituo kipya kinachotoa huduma za viungo bandia kimefunguliwa katika mji mmoja nchini humo ili kuwapatia waathirika msaada wa viungo bandia. Anaeleza Mansur Alwazi kutoka kituo cha Taiz Prosthetic.
Cannot say about exact number about it, but
Hatuwezi kusema idadi kamili kuhusu hili, lakini tunadhani kuna mabomu mengi sana yaliyotegwa ardhini katika eneo hili, na tunatarajia watu wengi watafika katika kituo hiki wakihitaji msaada, kwa sababu viungo vyao vimeathiriwa na mabomu ya ardhini.
Hind Yusuf amepoteza mguu wake baada ya kukanyaga bomu lililotegwa ardhini ambalo lilifichwa karibu na ukuta akiwa anafanya mazoezi ya kutumia mguu mpya wa bandia. Alikiambia kituo cha Sky News kwamba wanafamilia wengine wawili katika familia yake walitaabika na majeraha kama hayo aliyonayo. Kituo cha Prosthetic and Rehabilitation katika jimbo la Taiz nchini Yemen kinaendelea kutoa huduma mbalimbali za matibabu kwa watu wa Yemen ambao wamepoteza viungo vya mwili kwa msaada mkubwa wa kituo cha King Salman Humanitarian Aid and Relief au KS Relief.
Bila shaka mtazamaji wa Maisha na Afya, sote tunafahamu viungo bandia vina gharama ya juu na hata baadhi ya waathirika wanashindwa kununua viungo hivyo, hali ambayo inazorotesha maisha yao kwa njia moja au nyingine. Hebu tuangalie ubunifu wa kijana anayechipukia katika utengenezaji wa vitu vyenye gharama rahisi, viungo bandia, ili kuwapatia msaada wale wenye kuhitaji viungo hivyo. Hivi ndivyo anavyofanya kijana huyu.
My name is Masa Riar. I am 13 years old and I founded my company Limitless Limb last year that makes 3D printed, customizable, and affordable prosthetics for children with limb loss.
Jina langu ni Masha Riar, nina miaka 13 na nilianzisha kampuni yangu ya Limitless Limb mwaka jana ambayo inatengeneza viungo bandia kwa kutumia teknolojia ya 3D ya bei rahisi kwa watoto waliopoteza viungo.
I read a book about a girl who lost her leg in an accident, and in the book she couldn't afford a prosthetic limb.
Nilisoma kitabu kuhusu msichana mmoja ambaye alipoteza mguu wake kwa kupata ajali.
And I was like, how expensive could prosthetic limbs be?
Na katika kitabu hicho kinaelezea kwamba hawezi kumudu kupata mguu bandia.
So I did some research and found out that they're extremely expensive and most children can't even afford them.
Nilijiuliza, mguu huu bandia unataka gharama gani?
And that really made me sad because I was thinking about all the kids who live in war zones, who lost their limb and can't buy another limb.
Hivyo basi, nilifanya utafiti kadhaa na niligundua kiungo bandia kina gharama sana, na watoto wengi hawawezi kumudu gharama hizo.
It's not available to them.
Nilijisikia vibaya mno kwa sababu niliwafikiria watoto wote ambao wanaishi kwenye maeneo ya vita, ambao wamepoteza miguu yao na hawawezi kumudu gharama za kununua viungo vingine cha mguu bandia.
And so I had a 3D printer and I had this idea, so I decided to make 3D printed prosthetics that are a lot cheaper and they can be customized since they're 3D printed.
Kwa hivyo basi, nilikuwa na printer ya 3D na nilikuwa na wazo hili. Niliamua kutengeneza viungo bandia vilivyochapishwa kwenye 3D ambavyo ni vya bei rahisi sana.
There is a video of me building my first hand. It's really long. It was really difficult to get all the pieces to fit and get them in the right spot, but I managed to figure it out, and after a lot of test tries, I got my first prototype.
Ni hatua ndefu kweli kweli. Ilikuwa vigumu sana kupata vipande vyote kutosheleza na kuvipanga katika sehemu sahihi. Lakini nilifanikiwa kufananisha kiungo hicho na kiungo halisi. Na baada ya majaribio kadhaa na kufanya hivyo, nilipata mfano mzuri wa kwanza wa kiungo bandia.
I had to pitch my business, Limitless Limb, to the Young Entrepreneurs Academy Investor Panel, and I ended up winning the grand prize.
Ilinibidi niwasilishie kampuni yangu Limitless Limb kwa Young Entrepreneurs Academy Investor Panel.
I got $1,500 toward my business, and I used that to buy a new 3D printer that can make my prosthetics more functional and print them at a faster rate.
Nilifanikiwa kushinda tuzo kubwa ya dola 1500 kwa ajili ya kazi yangu, na nilitumia fedha hizo kununua printer mpya ya 3D ambayo inaweza kutengeneza kazi yangu ya viungo bandia kwa ufasaha zaidi na kuchapisha kwa kiwango cha haraka.
So my goal with Limitless Limb is to help equip every child with limb loss with a functional limb that they can use and so that they can feel whole again and not feel different from everybody else.
Lengo langu na kampuni ya Limitless Limb ni kusaidia kutoa kiungo bandia kwa kila mtoto aliyopoteza kiungo, ili apate kiungo kitakachoweza kuchukua nafasi ya kile kilichoharibika.
Maisha na Afya ndiyo inakamilisha muda wake kwa leo. Shukran kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki. Tukutane tena juma lijalo kwa taarifa mbalimbali zinazohusu afya yako. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Washington.